Hajamaliza muda wake. Na hapa ndio unakuja umuhimu wa katiba, sio umuhimu wa katiba vile vile, umuhimu wa usimamizi wa katiba. Sasa ibara ya 144 ya katiba inasema kwamba CAG atastaafu akitimiza umri wa miaka 65, lakini anaweza kuondolewa katika nafasi yake kwa namna moja tu. Kwanza, awe ameshindwa kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya ugonjwa au kwa sababu yoyote nyingine. Mbili, awe amefanya utovu wa nidhamu. Tatu, awe amevunja au amekwenda kinyume cha code of ethics. Kwa sababu hizo tatu tu. Na hili la mwisho la code of ethics, kama rais anafikiri kwamba swala la kumuondoa CAG madarakani ni jambo zuri analotaka kufanya, iko procedure ya kufuata, na ile ni kuchagua tume yenye watu watatu ambao wana hadhi ya ujaji na mmoja wao lazima atoke katika jumuiya ya Umoja wa Commonwealth, Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo procedure ndio hiyo. Kwa hiyo mara nyingi ikitajwa hii kwamba CAG alimaliza muda wake huwa silipendi sana, kwa sababu technically mimi nilipotolewa ofisini sikuwa nimemaliza muda wangu, na kwa kweli binafsi ni jambo ambalo linaniudhi na linanipeleka kusema kwamba hatukuwa wazuri katika kusimamia katiba yetu na tumeachia mambo yamekwenda ovyo ovyo mpaka sasa hivi tumefika mahali ambapo sasa tuna review na kusema we wish we had a new constitution yenye kuhakikisha kwamba mapatano kati ya wananchi na viongozi yanawekwa wazi kabisa. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu ya leo, Mungu akipenda, hayo ndio mambo ambayo nafikiri itabidi tuyajadili ili kuamua kwamba kwa mfano kwanza mazungumzo kwamba katiba yetu iwe na mambo gani hasa. Na hili nafikiri ni jambo muhimu sana kulisema asubuhi ya leo. Kwa hiyo kwa utangulizi huo nawashukuru tena jamani, na ndugu yangu Comrade Generali hapa kwa uandishi mzuri sana. Mimi nimekuwa msomaji sana wa makala zake miaka mingi. Enzi hizo mimi niko chuo kikuu nasoma kila mara, kila wiki, wakati ule na magazeti yake yale, na ni mtu ambaye kwa kweli tunamtazama kama ni hazina yani. Yaani kama kuna jambo la kusema una hakika atalisema. Mara kuna watu wengine sasa tulikuwa tunazungumza ambao wamekuwa mazuzu, yani stooges. Mtu mzuri anasoma sawa sawa, lakini anamuogopa mtu mwingine kwa sababu tu labda ile comfort ya V8 ni nzuri sana kwake, au anakaa nyumba ya serikali, au kwa sababu anakuwa na wasiwasi, nitoka hapa nitafanya nini tena. Lakini huko ni kosa imani, kwa sababu wewe hupati riziki yako kwa sababu uko serikalini. Riziki yako unaipata popote pale, kama ilivyokuwa kwangu mimi. Nimekaa miaka miwili sasa na mambo alhamdulillah yanakwenda vizuri sana kwa kweli. Jamani, nawashukuru sana, asante.